Jamani, simtoke muda wote huo jamani mpaka sasa hivi. Tunakuja mume wangu ndo muda wote huo. Wewe na wewe imekunogea humo ndani huko. Wewe ndugu yangu malumu kwa masaa mawili, masaa matatu sasa. Mimi nimekaa tu hapa nje nauza sura tu hapa. Alafu unatoa hela kuja chumba hicho.
Nilichogundua bwana Bhailam kuwa unafaidi sana ndugu yangu. Hongera kwa hilo. Huyu mwanamke ni mtamu sana. Nimeenjoy sana. Hongera sana kwa hilo.
Mimi sipendagi maneno maneno. Unaweka pesa hapo, mambo mengine yanaendelea. Wewe umekaa umechelewa chelewa huko ndugu yangu. Tumeambizana masaa mawili, wewe umeenda masaa matatu ndugu yangu.
Ni mambo madogo haya. Chukua cha tena.
Si mambo sio kama hayo bwana. Tajiri.
Kula bunyanga nyingi. Kula mafula nyingi. Kula na nyingine.
Mimi niseme kitu kimoja, sawa? Yote sawa, lakini nilikuwa naomba uongeze japo cha 10 cha mwisho. Hii 40 baba. Yaani umetoa 30,000 sawa, ya chumba sawa, umeongeza na nyongeza nyingine. Na mimi niseme nikuombe nyingine ya mwisho. Kesho urudi tena. Umepoa?
Yes, papa.
Umepoa?
Yes, papa.
Umepoa?
Yes, papa. Wewe ungeniona jana je? Sasa bwana Bhailam, nilikuwa naomba masaa haya mawili tu mengine ili nikamalize mchezo.
Kula chumba hicho. Kila msichelewe sasa humo ndani. Kama mna nani basi. Yaliyomo yamo. Hii hapa ya kubeti 30. Hapa hii ampa mke wangu. Hii hapa iko ndio ushu kwetu. Na japo baadaye hapa nakuja mambo mengine hapa. Mambo yanaenda safi bin safi. Swadata.
Kwa hiyo baadaye basi.
Changamka baba. Mimi mke wa mtu inabidi niwahi kurudi nyumbani. Baadaye kitu gani sasa?
Sasa changamka nini wakati nimeshakwambia kwamba sina hela sasa hizi?
Acha masiala ujue. Hii biashara ujue kama biashara zingine. Usinicheleweshe, nipe langu mimi niondoke.
Sasa kwani wewe una ugeni na mimi? Unajua mimi nikiwa na ukweli nakutafuta wewe.
Ugeni unatokea wapi? Kama ulikuwa huna hela ungesema mapema kwamba mimi sina hela. Niondoke niende nikalale na mume wangu. Mume wangu akaa kula apigwa baridi na hangaika kutafuta pesa afu unaniambia nini?
Sasa basi kidogo kidogo, sio mpaka tena watu wote wasikie na kuaje. Sasa mbona kwa hivyo wewe?
Kidogo kidogo. Yaani kwenye haki yangu niongee kidogo kidogo, si ndio? Au unataka nikujazie enzi hapa? Unataka nikujazie enzi? Wewe usinitanie wewe, umesikia? Hii ni biashara kama biashara zingine. Majirani na mdai hela yangu, hataki kunipa kanikopa. Nataka hela yangu. Wewe unijue vizuri mimi eh?
Shida yako unaongea sana. Alafu nimeshakwambia. Hutaki kunielewa tatizo ni nini? Si nimekwambia baadaye, kwani mimi nishawahi kudhulumu wewe?
Nataka hela yangu, hii ni haki yangu Mwela. Usinitanie unajua eh? Usinitanie. Hivi unanichukuliaje dada? Unanichukuliaje? Yaani umenigarauza, umenitoa sugu, shuka lote limejaa jasho langu mimi. Nimegarauka mtoto wa watu, nimehangaika. Alafu unaniletea habari gani wewe?
Tayari ushamaliza kuongea.
Nimemaliza nini? Nilipoanza nilikwambia.
Sasa sikiliza. Mimi sasa hivi sina hela.
Wewe.
Sina cha kukulipa. Kwa hiyo wewe.
Wewe nipe yangu. Mbona? Nipe yangu. Wewe unijui vizuri eh? Unanichukuliaje? Nakwambiaje? Tukikutana barabarani, tukutana uchochoroni, tukutana kwenye lami, hela yangu utanipa. Labda sio mimi nakwambia. Yaani mimi namwacha mume wangu unaletea habari za kiuni. Wewe hunijui. Hata tatizo la mijitu ambayo hamna hela. Ukipanda ushuki mapema. Mbwa wewe nakwambia tutaonana. Labda sio mimi unijui wewe mshenzi wewe. Nakwambia nitakusaka mpaka chini ya uvungu. Mbwa wewe unijui eh?
Nani? Nani?
Mimi mume wangu jamani, hai sasa atakuwa nani?
Vipi?
Yaani mume wangu bora tungelala wote huko ndani. Sasa hizi niamke na mimi nijinyooshe kama wewe. Yaani sawa sawa tu na hakuna. Yaani nakwambia leo kanigalauza, kanigalauza. Alafu nimeamka mikono mitupu hana hata mie. Na mijitu siku zote ile maskini mimi nilijua tu. Jitu kama lile lina kutoa jasho, lina kutoa jasho, unalala saa 8 ya usiku unaamka saa 11, lakini halina hata mia.
Kwa haja kupa hela.
Yaani ninapokuambia hapo unaona ipoti? Na karatasi tu hapa sina hata mia. Nimeambulia kupiga na nani nimetia na mimi umeona? Umeona mume wangu alichonifanya? Umeona? Na mimi nimemtia mingumi. Hey, mimi nafanya kazi ya kanisa.
Kwa hiyo wewe mke wangu, sawa. Nimekuja mimi nikakupa plan, sawa. Namna gani ya mimi na wewe jinsi ya kupata hela. Maisha haya yalivyokuwa magumu. Mimi sina ajira, sina chochote kile. Nimekupa dili, unafanya dili sasa hivi unaamua kunizunguka. Sina maana yake.
Yamekuwa hayo. Ina maana mimi mbinu unifundishe wewe, alafu mimi eti mbinu ya kivita nishindwe kuitumia kweli? Mbona siku zote hapa watu wanakuja na hela ninakupa mume wangu?
Unatafuta cha rohoni.
Ah, bwana wewe.
Nisikupe akili, unaona unajifanya unanipanda mimi, unajifanya unatumia akili zangu mimi kunitapeli.
Ah, tusipelekeshane. Mimi mwenyewe ndo nilochoka ujue. Nimechoka mimi ujue, nimegarauzwa mimi usiku kucha. Mimi sio mjinga, nilikumisi mume wangu lakini shida ndo zimenipeleka kule. Sasa hivi unaanza kuongea ongea unaongea kitu gani?
Mimi sichoki, nalala peke yangu, wewe unaenda kuzaliwa huko. Wewe unanichukuliaje kwani?
Sasa una saa moja sina nifanye nikaibe.
Nataka hela, nataka hela, nataka hela.
Nikaibe. Usinichoshe mimi. Tena usinichoshe nakwambia. Usinipandishe mzuka mimi.
Kwa hiyo wewe sasa hivi unajifanya wewe mji ushaujua. Tuna maana yake?
Utajua wewe.
Wewe sawa tu, wewe jifanye hivyo hivyo. Sasa mke wangu, tunafanyaje sasa na yenyewe?
Sina hata mia nakwambia ile mia sina.
Enjoy sana hiyo. Basi mimi
Ah, karibu tena. Yaani jisikie kama upo nyumbani. Bye.
Wewe vipi?
Mume wangu. Leo hela mwenzangu nimeokota. Unajua kuna hela zingine sasa sivujii jasho. Yaani ilipofika kuingia ndani tu mlango ulipoa. Mume wangu leo sijavuja jasho. Yaani leo jasho hata kidogo hajalitoka, hata dakika 5 hazijapita. Huyu anaondoka zake.
Wale Wahindi wale kwa hamna kazi. Oh, kuna jamaa ngingi nganga. Ndio wanatumizia mke wangu. Mwarabu uje tena baba. Kibabia. Sasa ninakushughulikia sana.
Wewe. Oya, sikuhitaji wewe babu, mimi namtaka huyo chula wako ndani humo.
Hapo usije nyumbani mwa watu unaanza kukoroma koroma, piga piga makelele wewe. Unijui.
Wewe si umemtuma mkeo aje achukue gesi yangu? Kachukua gesi, kachukua deki. Hapo sasa mimi nakwambia mwanangu, kachukua mpaka hela zangu. Oya wewe chula.
Wewe unajifanya ile mjanja mjanja, unachukua mke wangu mimi, unamla asubuhi umpe hata shilingi 100 na mara akakuibia. Wewe usijifanye mkopa mke wangu wewe. Wewe unamchukua mke wangu unamkopa. Wewe bwana nini? Wewe unajikuta mtaani kitambo ile akili mingi, Michael Scofield unachezesha draft.
Oya wewe demu, mimi nataka hela yangu. Sijui umenielewa? Nataka gesi yangu, nataka hela yangu na nataka deki yangu.
Hiyo hela uliweka mfuko gani? Na kati ulisema una hela ulifukia chini ya ardhi. Hela ulisema una, sasa hiyo hela uliweka wapi?
Oya, nitakuletea noma. Nitakujazia nzi. Oya, mimi nitalinukisha shughuli za ngomani hapa.
Yaani wewe hufanyi chochote na amekuibia. Wewe uwezekani wewe. Yaani kwa nini? Yaani unalala na mke wangu ile unamzagamua usiku kucha, alafu asubuhi umpe chochote kitu. Wewe fanya nini wewe?
Wewe mwanangu, unaona jichukulia mwanaume.
Hivi wewe mwanaume kweli wewe? Yaani kama wewe kweli sasa mwanaume wewe ungemtuma mkeo aende akajiuze. Sikia mwanangu, mimi nishazagamua sana mkeo. Alafu mwanangu hiyo michezo ambayo anacheza nayo kule ndani kule. Oya babu, mimi nishapiga kama samaki yani huku na huku huku na hivi yani kama chapati babu. Alafu leo eti unanitambia. Unanitambia wewe mimi? Unanitambia mimi? Oya mwanangu sikia mimi nikuchane babu. Yaani hiyo michongo ambayo unaileta hiyo sio kabisa yani. Wewe mtoto wa kiume unatakiwa ukae chini umweke mkeo sawa, sio kukaa na mkeo afu unamshauri aende akajiuze. Sio issue babu hiyo, sio michongo. Hebu angalia kuna mwanaume gani ambaye ana issue kama hizo? Eh? Mwanaume mwenzio gani ambaye ana issue kama hizo babu? Kila mmoja anahangaika, anatoa jasho lake ili mradi amhudumie mkewe, amweke katika mazingira safi. Alafu wewe mzee eti wewe unamtuma mkeo. Na mwanangu unachekesha kinoma yani. Oya sikia demu. Lete vitu vyangu. Oya kalete vitu vyangu. Ah. Mnakaza au sio? Asikia, hizo hela chukueni, ila mimi nachukua gesi. Sasa mimi ndo nakuonyesha kama mimi kidume vile vile, nimeshachukua vitu vyangu. Alafu mimi nikwambie tu mwanangu, huyu hapa demu mzuri sana yani. Yaani kama utakaa naye utampanga, bora hata uze hata maandazi. Alafu na wewe kabebe hata zege. Sio kukaa kwanza kwanza kumwambia mkewe aende akauze mwili wake. Wewe biashara gani hizo mwanangu? Unazingua kichizi yani. Alafu unamshushia thamani huyu demu. Mimi nikwambie tu, leo si unamuuza yeye, utauponza. Kesho na kesho kutwa utajiuza wewe mwenyewe. Mimi nakuchana.